Amen. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji katika chaneli hii ya Kuhani Afundishaye GB Mafuru, niwakaribishe tena katika somo letu pendwa, somo letu muhimu ambalo niliahidi hapo mwishoni nilipomaliza yale masomo ya kwanza mwaka 2021, nikaahidi ya kwamba nitaleta somo jipya ambalo Mungu amenipa kama ujumbe mpya wa mwaka huu wa 2022, na nilisema katika madhabahu yetu Mungu ametupatia ujumbe wa kinabii unaosema ya kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa nuru ya viwango vya fedha, kwamba Mungu anaenda kututoa kutoka kiwango hiki kwenda kiwango kingine. Pamoja na hayo, nikukaribishe sasa ninapoanza rasmi somo hili ambalo kichwa cha ujumbe ni mwanaume shujaa. Tazungumzia mwanaume shujaa, na wakiwa wengi ningesema wanaume shujaa, na niliahidi kuendelea ndani sana na kufafanua huyu mwanaume shujaa ni nani na unawezaje kumfahamu huyu mwanaume shujaa na jinsi Mungu ambavyo anaweza kufanya kazi pamoja naye. Ziko dalili nyingi ambazo zinaonyesha wazi ya kwamba huyu ni mwanaume shujaa anayetembea katika nafasi yake, au huyu ni mwanaume shujaa aliyeiacha nafasi yake. Nitaelezea kwa kina, na mambo haya yataanzia kwenye utumishi katika madhabahu, katika utumishi wa injili ya ufalme wa Mungu, lakini pia katika mfumo mzima wa maisha ya kifamilia, jinsi ambavyo mwanaume shujaa anaweza kuiongoza familia yake, mwanaume shujaa anavyoweza kuonekana katika jamii inayomzunguka, mwanaume shujaa anavyoweza kuwa katika nafasi ya utawala katika taifa lake au katika taasisi mbalimbali. Na kwa nini nazungumzia habari ya mwanaume shujaa? Niliahidi ya kwamba sitaanzia katikati, nitaanzia mbali sana kama utangulizi wa somo hili, ili wapenzi wasikilizaji wangu mpate kunielewa kwa kina nini nataka kufundisha, kuisaidia jamii na kuweza kuleta mfumo mzima ambao unatengeneza mustakabali wa maisha ya amani, hasa katika taifa, katika kanisa na katika familia.
+255 753 55 709.
Nataka nianze kwa kusoma mstari mmoja tu ambao utakuwa ni mstari wa utangulizi katika kitabu cha Waamuzi. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 12. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Wacha nikubariki kwa maombi. Mungu unayebariki watu wako, pokea heshima na utukufu ninapoanza somo hili. Na wabariki wasikilizaji wangu kwa mamlaka niliyopewa nikiwa kuhani katika madhabahu ya Mungu, nikiwa mwakilishi na mtumishi wake, kwa unyenyekevu kabisa natangaza baraka hasa kwa wanaume wote ambao wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu bariki somo hili na wasikilizaji wangu, ili neema yako izidi kuongezeka katika jina la Yesu. Kila atakayesikia mafundisho haya yalete mabadiliko, hasa mwaka huu wa neema na nuru ya viwango vya fedha na viwango vingine vya maisha. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote nimeomba na hata kuamini, amen. Wapenzi wasikilizaji wangu, kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinaleta historia kidogo kuhusu taifa la Israeli na kinaelezea wazi ya kwamba wakati ulifika wana wa Israeli waliacha nafasi yao. Walipoacha nafasi yao ya kukaa katika mustakabali ambao Mungu alikuwa anautaka, basi Mungu pia aliona wamekengeuka, akawaacha. Alipowaacha wakaanza kuonewa, wakaanza kushambuliwa na maadui zao waliowashambulia au waliowazunguka.
Na shida ikatokea kubwa sana, lakini Mungu alitafuta mtu katikati ya watu wake, kama maandiko yanavyosema kwamba Mungu hutafuta mtu ili apate kumtumia huyo mtu na kuweza kupoza ghadhabu yake, ili asije kuangamiza, asije kuumiza, asije kuhukumu. Mungu akaangalia mtu katika taifa la Israeli, akamuona mwanaume shujaa mmoja ambaye anaitwa Gideon. Na historia inaonyesha wazi ya kwamba Gideon alikuwa ni kijana mdogo katika uzao wa tumbo la baba yake, na amezaliwa kutoka katika ukoo maskini. Huenda nilipoanza kuzungumza mwanaume shujaa ulinikote vibaya, ungedhani ya kwamba mwanaume shujaa ni yule aliye na mapesa mengi au mtu aliyesoma sana anaitwa profesa. Lakini sikilize, enda pamoja nami utanielewa tu ya kwamba mwanaume shujaa ni nani. Mungu akamtuma malaika wake akamkuta Gideoni akisaga ngano, akiwa anafanya hizo shughuli kwa kujificha. Taifa la Israeli lilikuwa limeshambuliwa, limevunjika moyo, limekata tamaa, wako katika hali ya hofu kubwa kwa ajili ya maadui zao. Na ndiposa tunaona ya kwamba Gideon mwenyewe alikuwa amekwisha kujitafsiri na kugundua ya kwamba taifa la Israeli halitaweza kuinuka tena na kuweza kushinda na kurudi katika nafasi yake. Hapo mwanzo Mungu alilitangazia taifa la Israeli ya kwamba ninyi mtakuwa ni watu wangu, mtakuwa ni tunu, zawadi yangu, mahali popote mtakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Kama Mungu wa pekee mwenye uweza, nitawatangaza ninyi kama washindi, hata kuwepo mtu atakayewaonea au kuwashinda katika jambo lolote. Lakini kwa ajili ya dhambi, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, ilisababisha ule ujasiri na uhodari na ule ushujaa ukawa umeondoka. Nataka kusema nini? Dhambi ni sumu kwa shujaa. Dhambi ni sumu kwa mtu ambaye ni kamanda wa jeshi la Bwana. Nataka kusema jambo ya kwamba Gideoni anajitafsiri, anaona yeye ni kijana mdogo, anatokea kwenye ukoo wa maskini, lakini taifa la Israeli pia limeshindwa. Mungu akabadilisha mtazamo katika maisha ya Gideon kupitia malaika wake, akamtuma akamwambia, simama kwa miguu yako ewe shujaa. Simama uende ukapambane, ukapigane vita, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Oh, haleluya! Nitakusema Bwana amenituma mwaka huu niseme na wewe shujaa wa Bwana ya kwamba Bwana yu pamoja nawe. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakuvusha. Bwana atakushindia vita maadui zako waliokuzingira. Oh, Bwana atawasikizisha vishindo nao watatoroka. Hakika Mungu atakwenda kufanya urejesho wa ajabu na nuru yake itakuangazia. Hakika Mungu atakubadilishia viwango mwaka huu katika jina la Yesu. Haya ndiyo maombi yangu ninapoendelea na somo hili. Lakini niseme jambo lingine la msingi kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mungu Baba ndiye muumbaji wa vitu vyote. Niseme kidogo kuhusu habari za Mungu. Mungu sio jina, Mungu ni tafsiri ya neno linalomaanisha uweza mkuu, uweza mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo, Mwanzo 1:1 mpaka ule mstari wa 5. Wacha nisome kwa haraka sana, mpenzi wangu msikilizaji. Wacha nisome kwa haraka. Maandiko yanasema hivi katika Mwanzo 1:1. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Fungue vizuri hapa. Hapo mwanzo Mungu, yes. Maandiko anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nachotaka kusema, Mungu Baba ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, akiwemo pamoja na mwanadamu. Ukiendelea sura ya kwanza yote na ukafika sura ya pili, utaweza kuona uumbaji wa Mungu mahali pale. Tafsiri ya neno Mungu nimesema linamaanisha uweza mkuu, uweza mkuu usioshindwa, uweza mkuu ambao unaweza kugawia aina zingine na kusababisha utendaji wa kazi katika shughuli mbalimbali. Tungeweza kusema uweza ndio unaotokeza au kugawia viwango vya uwezo. Mwanadamu, mnyama na vitu vingine vyenye nguvu vina uwezo, lakini Mungu ni uweza, si anauweza, ni uweza. Yeye ndiye anayeviwezesha vitu vyote. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema yeye ni Baba. Tafsiri ya neno Baba pia linamaanisha yeye ni jinsi ya kiume, na tena ndiye mwanzilishi wa vitu vyote. Kama yeye ni Baba, yeye ni jinsi ya kiume, na tena yeye ni mwanzilishi wa vitu vyote. Vyote namaanisha vyote, hata akiwemo mwanadamu na vingine ambavyo mwanadamu anaweza akavifahamu au asivyovifahamu. Jambo lingine nitakusema, yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Yeye yuko juu ya vitu vyote. Ukisoma Zaburi ya 83 ule mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanasema, na watu wote wakujue ya kwamba wewe ndiwe Yehova uliye juu juu sana juu ya vitu vyote. Hivyo Mungu Baba yeye yuko juu ya vitu vyote, lakini pia ni mpangaji anayepanga mipango yote, ni msimamizi wa vitu vyote, yeye ni mlezi bora wa vitu vyote, lakini pia yeye ni mshauri mkuu, mshauri wa pekee anayeelekeza vitu vyote katika mpangilio. Yeye ni Mungu wa mipango, Mungu wa mipangilio, Mungu asiyetaka mambo yafanyike bila kuwa na utaratibu. Hivyo anao utaratibu ambao ameuweka, ambao tunaweza kuita mfumo mzima unaoweza kuongoza viumbe au vitu vyake alivyoviumba. Hapo baadaye nitazungumza vizuri kuhusu mfumo katika familia na utawala. Lakini pia yeye ni mlinzi mkuu wa vitu vyote, lakini pia yeye anaitwa Jehova Sabaoth. Namaanisha komando wa vita, komando wa jeshi, komando asiyeshindwa. Na yeye ni mpenda vitu vyote. Yeye huitwa pendo. Biblia inasema Mungu wetu ni pendo na upenda watu wake na vitu vyote alivyoviumba. Yeye ni Mwokozi aokoaye watu wake, anaitwa Yawe, anaitwa Yawe, anaitwa Yawe. Pia yeye ni mtoa riziki. Yeye ni mtoa riziki kwa viumbe vyake vyote. Yeye ndiye huviwezesha viumbe vyake kuweza kupata riziki ya kila siku. Lakini pia alipowaza kumuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, alimwandalia mazingira kabla ya uumbaji. Maandiko yanasema Mungu akawaza katika nafsi zake zile tatu, akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale vitu vyote. Amen. Nilikuwa naweka mambo vizuri hapa kwamba Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa sura, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Tunaposema mtu, ile M ya kwanza inamaanisha mnyama, T inamaanisha tabia, U inamaanisha utakatifu. Mtu ameumbwa kama kiumbe chenye tabia ya utakatifu. Na wapenzi wasikilizaji wangu, tunaposema utakatifu, utakatifu ili uweze kutenda kazi unahitaji utaratibu, unahitaji mwongozo, unahitaji usimamizi, unahitaji mfumo, na mfumo huo lazima uwe umetoka kwa Mungu. Utaratibu unapokosekana, hata utakatifu ni ngumu sana kuwepo kwa mtu au katika familia au katika taifa. Sasa Biblia inasema alimuumba mtu mme. Soma ile sura ya pili ule mstari wa 16 ukaendelea mpaka ule wa 26, utaweza kujifunza alimuumba mtu mme na mtu mke siku ile Mungu aliwaumba, katika kitabu cha Mwanzo. Kwa nini Mungu alipoumba mtu alimuumba mtu mme? Mungu alianza kuumba mtu mme, wakati huo huo akiwa ameweka mtu mke ndani ya mtu mme. Naomba twende taratibu, maana ninaelekea mahali pazuri. Alimuumba mtu mme, wakati huo huo akiwa amemweka mtu mke ndani ya mtu mme. Tunaita 2 in 1, 1 in 2. Na kama ndivyo ilivyo, Mungu alimpa kipaumbele mwanaume kwa sababu Mungu pia anajitambulisha katika jinsi ya kiume. Mungu pia nimekwambia ndiye mtawala, ndiye mmiliki, ndiye kiongozi, ndiye anayetoa majukumu au maelekezo ya vitu vyote vinavyoishi na vitu vyote hata ambavyo havina uhai, kaviweka kwa mpangilio wake. Kwa hiyo akamuumba mtu mme, ndani ya mtu mme akaweka mtu mke. Na baadaye ndo tunaona ya kwamba Mungu alipomaliza kazi hiyo akapitisha vitu vingine vyote mbele ya huyu mtu mme, na mtu mme huyo aliyekuwa anaitwa Adamu. Neno Adamu ni neno la Kiebrania au linatokana na tafsiri ya Kiebrania linalomaanisha Adama. Adama inamaanisha udongo mwekundu uliotepeta. Inaonyesha uumbaji wa huyu mtu mme ambaye aliumbwa kwa udongo. Kama utarejelea utangulizi wangu, nilisema sitaanza na mwanadamu mwingine awaye yote tofauti na kuzungumzia Adamu wa udongo ambaye ndiye chanzo cha wanadamu wote. Tutaangalia Mungu ameweka mfumo wa utawala na uongozi kwa mtu mme, na mtu mme kapewa kipaumbele kwa sababu pia anawakilisha jinsi ya Mungu. Thamani inaweza kuwa sawa, lakini katika mfumo wa usimamizi wa mambo, mfumo wa usimamizi na utawala, maelekezo, umiliki, Mungu kampa kipaumbele mtu mme. Ndio maandiko anasema Adamu alipopitishiwa vitu vyote mbele yake, Biblia inasema ili Mungu aweze kuona jinsi Adamu atakavyoviita majina. Kumbuka huyu mtu mke bado yuko ndani ya mtu mme. Huyu mtu mke bado hajatolewa kwenye ubavu wa Adamu.
Kwa hiyo Adamu ndiye aliyepitishiwa vitu vyote pale. Majina yote leo ambayo yanaendelea katika mfumo yametokana na Adamu ambaye ni mtu mme. Na kwa sababu hiyo, zangu wapenzi wangu wasikilizaji, tazungumza kwa kina kuhusu mwanaume shujaa. Nitaanzia hapo nilipokomea kwa Adamu wa udongo, mtu mume aliyeumbwa na Mungu. Nikukaribishe katika kipindi kinachoendelea kitakachokuja baadaye mahali nilipokomea. Nimetambulisha jina langu, naitwa Kuhani Afundishaye GB Mafuru. Mafundisho haya unaweza kuyapata katika chaneli iitwayo Kuhani Afundishaye GB Mafuru, lakini pia unaweza kupata katika chaneli iitwayo Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Namba zangu za simu 0754 678 331, 0754 678 331. Kuhani Afundishaye GB Mafuru, mwasisi wa makanisa ya Christian Pentecostal Revival Church Tanzania, napatikana Mwanza, mtaa wa Kisiwani, kanisa la Madhabahu ya Neema. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki.